Kwanza hongereni kwa tuzo za mwaka huu.
Asante sana, asante sana Bibi.
Labda kwa mwaka huu vitu gani vimebadilika ukilinganisha na miaka iliyopita?
Kwa kweli mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana tumepata filamu ambazo ni nzuri sana, na vile vile kama ulivyoona tumeonyesha namna gani tasnia ya filamu imebadilika na inaendelea kubadilika na mategemeo yetu ambayo yako huko usoni. Ukiangalia washindi wa mwaka huu ni washindi vijana sana, vijana watu ambao hawana tuseme majina ya aina yoyote, lakini wale ambao tunadhani kwa kweli miaka ijayo ndio watakaokuwa washindi wakubwa, sio tu kwa Tanzania lakini kwa Afrika na nchi na dunia nzima.
Labda vigezo gani mmetumia hususan kwenye zile tuzo kubwa nne?
Tuzo kubwa nne, kitu kubwa tulichotumia ni kwamba kwanza kumekuwa na kura za wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga kura. Kwa hiyo kura za wananchi peke yake zilikuwa ni pasenti kubwa ya ushindi. Lakini pia vile vile tumekuwa na majaji na wao. Ile iliyotusaidia ni kwamba ushindi uliopatikana ni ushindi pamoja na watu wanavyopenda filamu walivyoipokea, na vile vile wale watu ambao ni manguli wajuzi wa mambo ya sinema wameweza kuieleza ile filamu na kusema kwamba hii ambayo imesemwa na watu kwamba ni nzuri, kwa kweli kisanii na katika tasnia ni filamu ambayo imekuwa shinda. Kwa hiyo filamu, tuna filamu kama Kesho ni filamu ambayo mtu yoyote akiangalia anaweza akasema siwezi kuamini imetengenezwa Tanzania, kwa sababu kwanza ni mfumo ambao ni tofauti kabisa, ni mfumo ambao umejaribu kubadilisha hata mtazamo wa filamu yenyewe, kwamba waigizaji watoto wanatazama filamu, wanawaigiza wazazi wao, wanaigiza taifa lao, wanajiigiza wenyewe. Tunaiona Tanzania kutokea kwenye macho ya watoto, lakini pia ni watoto ambao ni wakali sana, wanazungumza juu ya jamii na kuisema jamii moja kwa moja.
Best Actor na Best Actress ni watoto wadogo. Je, ilikuwaje wakaingizwa kwenye huu mchakato na unaona inatengeneza sura gani kwa tasnia ya filamu Tanzania?
Kwa kweli kwa kuwa wameshinda watoto katika Best Actress na Best Actor, nadhani kinachoonyesha ni kwamba tuna njia nzuri na nzuri ya ushindi huko mbele. Watanzania wajiweke tayari kwa waigizaji walio bora, waigizaji ambao wanajisikia kwamba wanafanya kazi sio kwa sababu ya jina, sio kwa sababu ya kutengeneza fedha, isipokuwa kwa sababu wanajua kwamba wanachokisema ni kutoka katika mawazo yao, ni kitu ambacho wanakiamini na wangependa kukisema kwa kila njia. Na hiyo ni njia ya kutumia filamu, ni njia moja tu. Hawa watoto ni viongozi wetu wa kesho, ni waigizaji wetu wa kesho, na ndio watakaotusimamia katika tasnia hii katika Afrika.
Swali la mwisho labda kwa tuzo hizi sasa, labda tutegemee nini kwa miaka inayofuata?
Kwa mwaka ijayo, miaka ijayo, kwanza na uhakika kwamba kutakuwa na mashindano, tuzo nyingi zaidi zitakazochaguliwa. Kwa mfano, tunadhani swala la mikoa lazima tuliboreshe zaidi. Tuangalie vile vile upande wa technical nani, kama upande wa sauti, sauti tumeisahau mpaka dakika hii. Alafu kuna vitengo vingine kama waigizaji bora wa pili. Hakuna sababu ya kutokuwa na waigizaji bora wa pili, kwa sababu ukimpa yule mtu wa pili unamwambia kwamba mwaka ujao au miaka ijayo yeye agombee kufika wa kwanza. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo lazima tuvifikirie ili tuweze kuendeleza ile tasnia mbele.
Asante sana Profesa.
Shukrani, na sisi tunashukuru.